Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. William Samoei Ruto pamoja na naibu wake wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki wanaendelea na ziara zao za maendeleo kule Narok County kwenye maeneo bunge kadhaa. Lakini William Samoei Ruto kuna masaibu na changamoto ambazo anaendelea kukumbana nazo katika ili eneo ambalo ni ngome ya ODM. Wananchi wengi hapa wana support chama cha ODM. Lakini sasa hivi supporters pamoja na wanachama wa ODM hawana furaha kabisa. Na hata ukiangalia siku za hivi karibuni William Samoei Ruto akiendelea na hizi ziara zake za maendeleo kule Narok County, kuna baadhi ya macabinet secretaries ambao walianza na William Samoei Ruto kule Migori County, kama vile Wandayi, Mbadi, lakini walipofika hapa Narok hawakuonekana kabisa. Kwani walienda wapi? Mbona wakajificha wakaacha kuendelea kuwa ndani ya msafara wa William Samoei Ruto? Kwani wanaogopa nini? Watazamaji, nitakuwa nawaelezea hadi tamati, kwani wamepotelea wapi hawa wanachama wa ODM ama hawa cabinet secretaries kutoka kwenye upande wa ODM wameboycott, hawataki kuandamana na William Samoei Ruto. Lakini kwanza watazamaji, kabla sijaendelea, na waomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics ama kutazama video zangu, anakuomba uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hii video yetu iweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Watazamaji, mnakumbuka vizuri sana siku chache zilizopita chama cha ODM kimekumbwa na msiba na wanaendelea kuomboleza sasa hivi. Ndio manake hawataki kuandamana na William Samoei Ruto mahali ambapo anaenda. Siku ya leo wanachama wa ODM wako kule jijini Nairobi ambako wanaendelea kumuomboleza mbunge wa Kasipul Charles Ong'ondo ambaye aliuawa kwa kupigwa risasi kule jijini Nairobi. Viongozi tofauti wakiwemo wale viongozi wakubwa ndani ya chama cha ODM wamefika kule jijini Nairobi ambako kuna ile mass service ya kuendelea kumuomboleza huyu Charles Ong'ondo, mbunge wa Kasipul kutoka kule Homa Bay County, huku chama cha ODM kikiendelea kujiandaa vile ambavyo kitampumzisha. Na kifo cha huyu Charles Ong'ondo, watazamaji wangu, kinaonekana kimeleta tena tofauti kati ya William Samoei Ruto na wanachama wa ODM. Kuna baadhi ya viongozi wa ODM ambao wanamkashifu William Samoei Ruto ama serikali ya Kenya Kwanza kwa lile tukio la mauaji ambalo lilimtendekea mbunge wa ODM Charles Ong'ondo. Kuna maswali mengi sana ambayo yameulizwa vile ambavyo iko kifo kiliweza kutendeka, kwa sababu Charles Ong'ondo ni kiongozi ambaye alikuwa analindwa na maofisa wa serikali na haijulikani vile ambavyo ilitendeka, magaidi ama watu ambao walikuwa wametumwa wakamvamia na kumpiga risasi akiwa kule jijini Nairobi. Serikali inaendelea kufanya uchunguzi kubaini ni kina nani ambao walifanya hicho kitendo, na kuna watu kadhaa ambao tayari wametiwa mbaroni kwa kushukiwa kumuua mbunge wa ODM Charles Ong'ondo. Na William Samoei Ruto, watazamaji wangu, wanaendelea kukumbana na changamoto kule ground, kwa sababu huu ndio wakati ambao ODM ingekuwa inamsaidia kutekeleza zile ajenda zake, kufanyia wananchi kazi, kuzindua miradi, lakini unaona sasa wote wamemkwepa, hawataki kufanya kazi na yeye. Supporters wake wanaendelea kumkataa. So inakuwa ni vigumu kwa William Samoei Ruto kuendelea kufanya kazi na hii broad-based government ambayo alitengeneza akiwa na Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga mwenyewe hata hajakuwa akionekana karibu na huyu William Samoei Ruto. Anazungumza tu akiwa mbali, saa zingine anaikosoa serikali ya Kenya Kwanza, anasema rekebisha hili, rekebisha lile. Na baada ya kifo cha mbunge wa Kasipul kutoka kule Homa Bay Charles Ong'ondo, hatimaye waziri wa usalama wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kipchumba Murkomen amevunja kimya kuhusiana na hicho kifo na vile ambavyo serikali inaendelea kuwachukulia hatua za kisheria wale ambao wanashukiwa huenda walihusika kwenye mauaji ya mbunge wa Kasipul Charles Ong'ondo. Watazamaji, nataka niwapatie fursa kidogo tu muweze kusikiza ujumbe kutoka kwa Kipchumba Murkomen akizungumzia kuhusiana na mauaji ya mbunge wa Kasipul Charles Ong'ondo na vile ambavyo serikali inakabiliana na hilo swala sasa hivi, kuleta ripoti kamili ya ni kina nani ambao walihusika kwa hayo mauaji. Lakini kwanza watazamaji, nawakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, share na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Our condolences to the family of Honorable Were.
And that incident is shocking. The circumstances under which the Member of Parliament was killed, the manner in which it was done, despite even him having security and him having been conscious about his own life and gone public about the same. It is regrettable that it turned out as it did. Luckily, it is within my knowledge that we have made very significant progress in arresting the perpetrators and their collaborators. And it will shock you to note that this is a very heinous crime that was done in a very cavalier manner, involving people that ordinarily some should have taken good care of the interests of the Member of Parliament. And so in the process, we want to affirm that the government of Kenya is committed to making sure that those perpetrators, some which have been arrested and others, their collaborators who will be arrested anytime soon, will be brought to book. They will be an example. Their discipline will be an example. Their punishment will be an example to anyone who thinks that they can run away from the law and who thinks that they can hide from such crimes. I think that the manner in which the police were able to pick very quickly those who are involved is a signal that anyone who is trying to harm another Kenyan, not just the member of parliament, for any citizen, we have the tools and the abilities to be able to arrest them. And by the way, let me remind the people of Kenya, despite the sometimes criticism that comes from some quarters, every single day, the National Police Service and our officers are arresting different kind of criminals all over the country that are either attempting robberies, attempting murder, and thanks to our police officers, a lot of this has been foiled. And I believe that going forward, we will continue improving on our security systems to protect every citizen, including those who are in office. On the incident that happened during His Excellency's function, I think that is something under investigations, and therefore I leave it at that to show whether there was really security lapse or whether there was intention or motive to harm the president, or it was a different issue. So the investigation is ongoing, but Kenyans need to know that the security of the president is a matter of national security, and it cannot be taken for granted. It's not easy to take for granted the security of the president because of the consequences that can ensue if a president is armed, is harmed in any way. But also, let's all remember that there are always very evil people all over the world that try to attack VIPs, citizens, and so forth. And so our security forces are alert insofar as that issue is concerned. But for Honorable Were's situation, you will be getting the final comprehensive report from the security officers, thanks to the investigation, thorough investigations that have gone into it, and the collaborators that will also be arrested, considering that the other suspects have already been arrested.
MPs safe?
Pardon?
MPs safe?
Yeah, they're not just MPs, the people of Kenya are safe. It's our duty to protect all the people of Kenya. It will be responsible of me as a cabinet secretary for Interior to focus on a certain class of citizens and say ministers should be safe, MP should be safe, or MCAs should be safe, or governor should be safe. Everybody must be safe in his own country. We must live in a nation where everybody feels safe.
Na mtazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi, ambapo ni huzuni kwa upande wa ODM, upande wa Raila Amolo Odinga. Supporters wa ODM wote kwa sasa hivi wako pamoja na huyu mbunge ambaye alipoteza maisha yake. Wanaendelea ku visit familia ya mwenda zake ili waendelee kuwafariji, huku wakiendelea kujiandaa vile ambavyo watampumzisha manyumbani kwao kule Kasipul. William Samoei Ruto bado ako ground pale Narok, ambapo anaendelea kuzindua miradi, anaendelea kufungua masoko katika tu ile njia moja ama mbinu moja ya kurudisha imani yake kwa wananchi, kwa sababu anajua serikali yake imepoteza umaarufu, ni serikali ambayo inachukiwa, na ndiposa arudishe imani yake kwa wananchi ni lazima atie bidii yeye mwenyewe, aingie ground, aombe kura, afanye maendeleo, ndiposa hawa wananchi wamwamini na wamrudishe tena uongozini kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini naomba mniachie maoni yenu hapo kuhusiana na huu uhusiano ambao uliopo sasa hivi kati ya chama cha ODM na huyu William Samoei Ruto. Vile ambavyo unaona ni kama wanachama wa ODM wanamkwepa sana William Samoei Ruto, wanajitokeza mara moja kwa ziara zake za maendeleo, na unaona siku nyingine tena hawapo, wamejiondoa kabisa. Na kama kuna wale ambao wanaandamana na William Samoei Ruto, sio wale viongozi wakubwa ndani ya ODM, unapata ni viongozi tu kama wabunge, seneta, na hata si wa kutoka kule Luo Nyanza, ni wa kutoka sehemu zingine. Unajua ODM imekita mizizi sana kule upande wa Luo Nyanza, na viongozi wa Luo Nyanza sasa hivi ndio unaona wanakaa mbali na William Samoei Ruto. Hata mawaziri wa kutoka kule Luo Nyanza wanaingia kidogo kwa misafara za William Samoei Ruto, na dakika nyingine unaona wamekwepa, wameenda kwenye shughuli zao. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comments mtazamaji. Na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena wewe mtazamaji, kama ndio mara yako wa kwanza kufika hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea vipunde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.